Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ulah, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwana wa Adam hakuwa tayari kuvaa vazi la uchamungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumcha na kumtii Mola wake. Na siku zote hakuna kheri kwa yoyote yule aliyekuwa tayari kumkera na kumudhi na kumuasi Mola wake. Ikhwata al-Islami wal-iman, inna mawdu'a khutbatina al-yawm عنوانها يقول: هل حدد الإسلام للربح نسبة معينة؟ Khutba yetu ya leo kichwa chake cha habari kinatuambia, je, Uislamu umeweka kiwango maalum cha faida katika biashara? Je, Uislamu umeweka faida maalum, kiwango maalum cha faida katika biashara? Hii ndio khutba yetu ya leo, ndugu zangu Waislamu. Wasanantaliq alyawma ma'a ayatin wahidatin fil Qur'ani alkarim. Nataka muqaddima wa khutba yangu iwe aya nambari 275 katika sura ya pili, Suratul Baqara. Nataka leo niwathibitishie ya kuwa Uislamu ni dini ya biashara. Uislamu ni dini ya kufanya biashara. Uislamu ni dini iliyoruhusu kufanya biashara. Naam, hivi ndivyo ilivyo. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika aya hii nambari 275 Al-Baqara, Allah anasema wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama ar-riba. Wa ahalla Allahu al-bay'a, na Allah amehalalisha biashara. Naam, Allah amehalalisha kuuza na kununua. Allah amehalalisha biashara kwa ujumla, biashara zile ambazo ni za kisheria na biashara za halali kwa kufuata sheria, kanuni za Uislamu katika kuiendea biashara. Naam, wa ahalla Allahu al-bai'a, na Allah amehalalisha biashara jamani. Wa harrama riba, na ameharamisha riba. Katika aya hii Allah Subhanahu wa Ta'ala amehalalisha na ameharamisha, amehalalisha biashara na ameharamisha kufanya au kujihusisha na masala mazima ya riba. Ndugu zangu Waislamu, hal haddada al-Islam au hal wada'a al-Islamu lirribhi fi tijarati nisbatan muayyana? Je, Uislamu umeweka limits katika kupata faida katika biashara? Je, Uislamu umewekea mpaka faida katika biashara, au hili Uislamu umeliacha kuwa ni maelewano, maridhiano, makubaliano baina ya muuzaji na mnunuzi? Naam, bila ya shaka Uislamu umejalia jambo hili. Kwanza jambo liwe lile la maridhiano baina ya muuzaji na mnunuzi, lakini pia utazame hali halisi ya watu na soko kwa ujumla. Katika hadithi aliyoipokea al-Imamu Ibn Majah katika sahihi yake, hadithi nambari 1792, Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam Akasema, innamal bai'u an taradin, hakika si vinginevyo biashara ni maridhiano, biashara ni makubaliano na biashara ni mawafikiano. Hivi ndivyo ilivyo ndugu zangu Waislamu. Na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kana nabiyuna Muhammadun sallallahu alayhi wasallam fi sigharihi ra'iyan lilghanam, utotoni alikuwa akiajiriwa kwa kuchunga mbuzi. Naam, utotoni mwake alikuwa muajiriwa, alikuwa anajituma. Pamoja na utoto wake na udogo wake, alikuwa akichunga mbuzi katika milima ya Makka kwa kupewa chochote kitu. Lakini na alipokuwa mkubwa, bal kana nabiyuna Muhammadun sallallahu alayhi wasallam tajiran fi kibari, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni mfanyabiashara mzuri sana katika ukubwa wake. Alipokuwa amebaligh mpaka miaka 25 na kuendelea, Bibi Khadija radhiyallahu ta'ala anha wa ardaha alimwajiri na akawa ni miongoni mwa vijana wake wanaofanya biashara, naye akawa anafungia safari biashara. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, pamoja na shida za usafiri wakati huo, ama ukodishe ngamia au ukodishe farasi, alikuwa akitoka Makka na kwenda hadi Sham litijara, kwa ajili ya biashara. Hivi ndugu zangu, tunapaswa sote Waislamu kujituma, kujiongeza na sote kufanya biashara kuliko kuwa omba omba. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia, al-yadu al-ulya khairun min al-yadi sufla, mkono ulio juu siku zote, mkono wa kutoa siku zote ni bora kuliko mkono wa kupokea. Bali yeye anasema, ma akala ahadun ta'aman khairan qat min an yakula ahadukum min amali yadihi, au kama jaa an rasulillah. Anasema mmoja wenu hajapatapo kula chakula bora, chakula chenye kheri, chakula chenye baraka kuliko kula kwa kutumia mikono yake na jasho lake. Ndugu zangu Waislamu, leo nataka nikupeni habari njema kama wafanya biashara katika eneo hili la Kariakoo, ya kuwa Uislamu haujawafunga, Uislamu haujakuwekeeni mpaka katika suala zima la kupata faida katika biashara zenu. Naam, lam yuhaddid alislamu al-arbahu fi tijara, Uislamu haujaweka mpaka maalum wa kupata faida katika biashara. Jambo hili Uislamu umelirejesha kwenu baina ya wauzaji na wanunuzi, na kwa kuzingatia hali halisi ya mazingira. Kwa mfano, mfuko wa simenti sasa hivi umepata kwa bei nzuri sana 13,500, 14,500, sema mpaka 15, sema mpaka 16. Ukija kuuza 20,000 hautopata wa kununua, kwa sababu urfu ya watu, mazingira ya watu, mazoea ya watu kwamba hii bei siyo bei ambayo inaingia akilini. Lakini Uislamu unakwambia ikiwa muhusika mnunuzi ameridhia umuuzie kwa 20,000, hakuna tatizo kupata nusu kwa nusu faida katika biashara yako, ili mradi muwe mmewafikiana wewe na yule mnunuzi wako. Aliulizwa mwanawachuoni mmoja mkubwa kabisa katika wanawachuoni wa Kiislamu, Suil al-Allama al-Usuli al-Sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymin rahimahullah wa rahimallahu jamia ulamaina al-ajilla. Mwanawachuoni huyu ndugu zangu ni miongoni mwa wanawachuoni wanasheria wakongwe katika Uislamu. Allah amrahamu yeye na awarahamu wanawachuoni wote wa Kiislamu waliotangulia mbele ya haki. Na Allah atuhifadhie, atulindie, atuwekee mashekhe na wanawachuoni wote wa Kiislamu walio hai. Tuseme amin. Ameulizwa juu ya Je, ni dhambi kupata faida kubwa katika biashara yako? Sikiliza maneno yake mazuri kabisa, alisemaje? Anasema famata radiya almushtari bithaman, wakati wowote ule mnunuzi akiridhia, mnunuzi akiafik, mnunuzi akikubali kununua bidhaa ile kwa thamani ile, muda wa kuwa mnunuzi amekubali, washtara bihi, na akakubali kununua bidhaa yako hiyo, fahuwa jaizun, ni halali, inajuzu, inasihi, wala haujapata dhambi wewe kuuza kwa thamani ile kwa mnunuzi wako. Walau kana rabiha albai'u fihi kathira, hata kama muuzaji akapata faida nyingi katika kuuza bidhaa ile. Uislamu hauna kisokoro kwinyo na wafanya biashara, wala haujawabana wafanya biashara, bali Uislamu umeweka sheria maalum, Uislamu umetoa maelekezo maalum katika kuuza na katika kununua. Ndugu zangu Waislamu, ikhwata lislami wal iman, hivi ndivyo alivyosema mwana wa chuoni huyu, na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, innamal bai'u an taradin, hakika si vinginevyo biashara ni maridhiano, biashara ni makubaliano na biashara ni mawafikiano. Lakini pia ilipata kuulizwa jopo la wanawachuoni, walidhalika lamma suilat allajna ad-daima lilbuhuth alilmiyah walifta fi almamlakati alarabiyah as-saudiyya, jopo la maulama wafanya research na watoa fatwa katika nchi ya Saudia, walipoulizwa an haddi ribhi fil bai'i, je, kuna mpaka maalum wa mfanya biashara kupata faida au anaweza akapata faida vyovyote vile atakavyojiongeza na atakavyowafikishwa na Mola wake? Katika fatwa mjaladi wa 13, fatwa lajna daima, ukurasa wa 89. Sikiliza wanawachuoni sasa, jopo wanasema yajuzu liman ishtara bida'atan litijarati an yabi'aha biakthara min thamaniha halan au muajjala, inafaa, inajuzu, inasihi, ni halali kwa mtu aliyenunua biashara kisha akauza, aliyenunua bidhaa kisha akaiuza kwa thamani kubwa kabisa, iwe amepata kwa keshi au ameuza kwa kupatiwa kidogo kidogo. Hivi ndivyo wanavyosema wanawachuoni. Kisha wakaja wakahitimisha wakasema, wala na'lamu haddan yantahi ilayhi fi ribhi lakinna at-takhfifa wat-taysira huwa alladhi yanbaghi. Wakasema jopo hili hatujapata kuona popote pale katika Uislamu na katika vitabu vyote ya kuwa Uislamu kuwekea mpaka maalum faida katika biashara. Hili wanasema halipo, lakini ni juu ya wafanya biashara kufanya takhfif na kuwapa watu wepesi wa hali ya juu. Naam, wafanya biashara wa Kiislamu popote pale mulipo duniani, msikilizeni mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, kipenzi chetu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anavyosema. Anasema yassiru wala tuassiru, jama, fanyeni wepesi na wala msifanye ugumu. Lakini pia katika hadithi nyingine iliyo sahihi kabisa anasema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, innama bu'ithtum muyassirin, innama bu'ithtum muyassirin, hakika si vinginevyo nyinyi umma wangu mmeletwa duniani ili muwafanyie wenzenu wepesi na wala msiwafanyie ugumu na wala msiwakomoe. Kupitia katika khutba hii na ushahidi niliyoutoa mbele ya hadhara yenu hii tukufu, isiwe sasa ni kama vile tumetoa rungu kwa watu Kuumiza wanyonge, kuumiza maskini wa Mungu. Uza ili upate riziki, lakini pia uweze kuendeleza biashara yako na si uweze kukomoa au kuwaumiza wenzako. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, rahimallahu rajulan samhan idha baa au ishtara. Allah amrahamu mtu ambaye anapouza anakuwa simple, anawafanyia wepesi watu, na hata anaponunua pia anakuwa mwepesi au kuwafanyia wepesi wenzake. Naam, ndugu zangu Waislamu, Qur'ani tukufu imetukataza kuliana mali zetu, kudhulumiana mali zetu, kufanyiana khiana katika mali zetu. Qur'ani tukufu imeruhusu pahala pamoja tu mtu kula mali ya mwingine, katika aya nambari 29 Suratun Nisa. Msikilize Allah subhanahu wa ta'ala anavyosema katika kuambia Waislamu: ya ayyuhalladhina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. Ya ayyuhalladhina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil, enyi mlioamini msiliane mali zenu kwa dhulma, yani kundi lisile mali ya kundi lingine kwa dhulma. Wakati gani sasa unapaswa kuchukua pesa ya mwenzako? Allah anasema illa an takuna tijaratan an taradin minkum, isipokuwa kwa biashara ya kuridhiana baina yenu. Hadithi katika Sahihu Ibn Majah inathibitisha ya kuwa biashara ni makubaliano, biashara ni maridhiano, na aya ya Qur'ani pia inasema isipokuwa kwa biashara ambayo nyinyi mtaridhiana kwayo. Naam, ikhwata alislami wal iman, huu ndio Uislamu na hivi ndivyo walivyokuwa mitume wa Allah jalla fi ulah. Musa alayhi salam kana najjaran, alikuwa fundi seremala, lakini Daud alayhi salam alikuwa ni fundi chuma. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni mfanya biashara hata baada ya kutumwa kwake. Naam, wakati wa hijra Abu Bakar radhiyallahu ta'ala anhu ardah, Mtume alipomfuata nyumbani kwake jua la utosini, aliposikia hodi ya Mtume akasema, Mtume hajagi muda kama huu kwangu, kutakuwa na dharura nzito. Alipompokea Mtume akaingia chumbani kwake, Mtume akasema, nani tunaye chumbani, tuko peke yetu? Abubakar akasema, mimi na wewe na mabinti zangu Asma na Aisha, hao ni watoto wako ya Rasulullah, sema usiwe na wasiwasi, hawezi kutoboa siri yako. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anamwambia Abu Bakar, ya Aba Bakar, udhintu liya bilhijra, nimepewa idhni sasa nihame rasmi, niuache mji wa Makka, na nimeambiwa mwambata wako, rafiki yako wa kutembea na wewe pete na kidole na wewe, besti wako ni Abu Bakar. Aisha anasema sijawahi kumwona mtu analia kwa furaha isipokuwa siku hiyo nilimwona baba yangu Abu Bakar radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah akitokwa na machozi kwa furaha, anasema as-suhbatu ya Rasulullah, yani mimi leo nimechaguliwa rasmi kuwa ndiye naitembea na wewe katika kipindi kigumu kabisa, Kipindi ambacho mtume anatafutwa na maadui, Makuraish wakaweka vijana 40 mashabab kutoka katika kabila 40, na kila mtu alipewa panga lake ili damu ya Muhammad ienee kwa watu wote 40, kwa makabila yote 40. Ukoo wa Muhammad hautoweza kupambana na zile koo 40 ambazo zimechangia kumuua Muhammad. Yani Allah amejua Abu Bakar ana kifua, Abu Bakar ni mkweli, Abu Bakar ana uchungu na mtume, akamwambia huyu ndo rafiki yako, hatakuuza huyu, nenda naye huyu. Abu Bakar akasema, ya Rasulullah, kama nilikuwa naotea tayari nimekwisha andaa wanyama wawili, vipando viwili kwa ajili yangu na kwa ajili yako, hawa wako tayari. Mtume akakataa kuchukua kipando cha Abu Bakar bure, akasema innama bithaman, ninanunua kwako. Hii ni dalili tosha kuwa hakuwa mtume wa dezo, hakuwa mwenye kupenda cha bure. Alikuwa anafanya biashara zake, alikuwa na yeye anajituma, na alikuwa na pesa zake, na ndio maana akamwambia Abu Bakar, ninanunua. Wakavutana, Abu Bakar akasema yaisha ya Rasulullah, nunua, maana mtume kashatoa amri, utafanyaje sasa? Na kuna ushahidi mwingi tu, mtume mwenyewe alishatoa pesa zake mfukoni akanunua vitu mbalimbali.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza masheitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la Abu Jada Islamic Dua Center lililopo Mbugani soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05. Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.